Ladies, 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 this is just a quick reminder that Linet did it again, but they will finish Linet. They are going to finish her. That's the truth of the matter. Linet is a good girl, but Obaya anatumiwa na nguvu za shetani. Tena wale watu wale wa kampuni wanga wamependa kumtumia, but hii nitakuwa mwisho yake. Kama hawa watu watamanage kutoka kwa cell ama kwa jela ama wapi, because najua hawatafungwa. Mimi najua hawatafungwa. Wale ile ni kampuni kubwa. Tulisikia yeye pastor alisema yeye hajawahi fikiwa na hajawahi shikwa na polisi. Sio alikuwa anasema hivyo, alisema sijui aliwarn Magrate wasikii vitu kama hizo. Sio anasema hivyo. Sasa wataona kumbe huyu Linet ameshaweka hizi deals zote tukashikwa. Because Macharia is not happy with Linet, that the boyfriend, the so-called boyfriend is not happy with her. And now leo ameshika wakubwa wa wakubwa, pastor, bishop. Ameshika bishop. Do you think bishop atamwacha? Kwisha. They are going to finish her. You know, saa zingine it's good to speak the reality. They are not going to leave Linet. Linet amejua kudanganya. Linet is behaving like a DCI. Manake pale kwa road, pale kwa barabara pale walikuwa naenda pale kwa gari. Unajua walikata, alikata. That guy so called pastor alikata. Akasema yeye afuatilie hizo maneno, afuatilie watu analetewa. Sasa yule pastor alikuwa anajifanya wakati aliona Dave akaingia na yule DCI amesema, "Hey, kwani mataka alifanyia watu nini swali watu wanaume?" Amejua ameangukia, atapata pesa mingi. Eh? Lakini I like the approach which Dave gave them and the Officer Mark. I like the approach. So pale unajua pale barabara walikuwa wanaenda kwa gari pale, angekuwa Linet yule pastor angepiga kona karudi. That's the reality, that's the truth of the matter. Angepiga kona karudi. Linet akamconfuse hadi akakubali kwenda kwa hadi akaenda kwa gari. So the burden, all the burden, wale watachukua Linet, wale makampuni yao, na they are going to finish him. So kwa hivyo Mr. Senior, nyinyi harakisheni huyo director yako asikufe, na mkifaulu kumpata, make sure you people, make sure one of these guys, especially Tom, amalizwe ikiwezekana, according to my view. So pastor Senior, vile vile nimekwambia pete ikitolewa ndio utakafanya kazi na huyo, lakini isipotolewa kwenda jela wenyewe ni kama mnafanya kazi bure. Linet, weka ukijua those people will come for you. I'm not supporting you or I'm not saying this to rescue your life, rescue your life. Me, I'm telling you the reality. They will kazi umefanya kazi poa kuambia Dave kichochoro ya hiyo. Naona Dave amefanya kitu nilimwambia tafuta Linet aende kwa ile past. Nilikwambia kitu kaa hiyo by past video ile wakati Tycoon alishikwa. I told you something like that. So thank you for understanding me. The thing is, harakisheni upate huyo na umake sure hiyo kanisa ya huyu jamaa ifungwe, ichukuliwe hatua kali sana, hata kama kuna connection wapi, ichukuliwe hatua kali, ifungwe. Huyo pastor weka ndani ya kule na kunguni. Come on,